Ya agano jipya na la damu ya agano jipya na la nini? La milele. Sasa agano la kwanza lilikuweje? Wanakwaya huwa hatuvuliani, na mimi ni mwanakwaya pia mwimbaji. Huwa tunawekana tu sawa, lakini hatuvuliani. Kwa hiyo msichukie. Kama una daftari liweke chini. Agano la kwanza linapatikana kitabu cha Kutoka sura ya 24. Kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wana wa Israeli walikusanyika na Musa. Wana wa Israeli walikusanyika na Musa. Wakasoma maandiko matakatifu. Waliposoma maandiko matakatifu wakayaelewa. Musa akachinja ng'ombe, akachukua damu. Naomba hilo jagi. Akachukua ile damu aliyochinja kutoka kwenye ng'ombe, akafanya maagano na Mungu na watu wake. Nusu ya ile damu akainyunyizia katika madhabahu, ikiwa ni ishara kwamba haya madhabahu yanamwakilisha nani? Mungu. Na ile nusu ya damu akaenda akawanyunyizia wana wa Israeli kama ishara ya agano. Tumsifu Yesu Kristo. Akawanyunyizia kwamba sasa mimi na nyinyi tutakuwa kitu kimoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba mimi na nyinyi tutakuwa kitu kimoja. Akatengeneza agano. Hilo ndilo agano la kwanza tunalolipata Kutoka sura 24 aya kwanza mpaka ya 8. Tumsifu Yesu Kristo. Ndilo agano la kwanza ambalo Mungu alilifanya na watu wake. Nusu ya damu akaimimina katika madhabahu na nusu akawanyunyiza wana wa Israeli kwamba tumetengeneza agano, mimi na nyinyi tumekuwa nini?